Hii si kauli ya kawaida, ni kauli ya nguvu kutoka kwa Mwokozi wetu, mkombozi wetu Yesu Kristo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Katika sura hii ambayo tumesoma, ambapo Yesu anaongea na wanafunzi wake, kuna mambo kadhaa ambayo tunakwenda kujifunza. Kuna jambo la kwanza, anasema usiwe na hofu. Katika mstari wa kwanza Yesu anaanza kusema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Hapa Yesu anatufundisha mambo mawili. Anasema kwamba inapaswa sisi wanadamu, sisi wa Kristo tuweke imani kwa Mungu, usiweke imani kwa watu. Watu hawana mbingu, watu wanadamu kama wewe, wanaugua kama wewe, wanakufa kama wewe. Kwa hiyo imani yako mkabidhi Kristo. Mkabidhi mwanadamu atakuumiza. Wanadamu wengi si waaminifu. Unapoweka imani kwa mtu, iko siku atakuangusha, ukaacha hata kusali, ukaacha kumtumikia Mungu, ukaacha uimbaji, kwa sababu imani yako imewekwa kwa mwanadamu. Haleluya! Imani yako usiweke kwa mitume, imani yako weka kwa Mungu, weka msalabani kwa Yesu, anaweza yote, atafanya juu ya maisha ya kwako. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Imani yako sio kwa mwanadamu. Mwanadamu ana maumivu kama wewe unavyoumia, anafiwa kama wewe unavyofiwa, na iko siku naye atakufa kama unavyokufa wewe. Kwa imani yako wekeza kwa Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa tuweke imani yetu kwa Mungu, tuweke imani yetu kwa Yesu Kristo. Hofu inakuja pale ambapo imani yako inapungua. Hofu inakuja pale ambapo imani yako inapungua. Kwa hiyo moyo wenye imani hauyumbishi kabisa kirahisi, hauyumbishwi na shida, hauyumbishwi na mambo ya ushirikina, hauyumbishwi na watu ambao unaona kama mkizidi kiwango fulani. Ukiwa na imani, kumbuka Ayubu alipigwa mapigo mengi sana, lakini bado alisimama kwa sababu alikuwa amtumainia Kristo. Imani yake ilikuwa kwa Mungu. Akasema hata kama Mungu ameangamiza watoto wangu, ameangamiza mifugo yangu, ameangamiza mali yangu yote, bado anabaki kuwa Mungu. Hata akiamua kutoa uhai wangu, yeye ni Mungu aliyeniumba. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jisifie kuwa na imani kwa ajili ya Mungu. Usijisifie kwa kutembea na mafuta, hiyo sio imani.
Amina.
Watu wanapambana kutembea na mafuta na vitambaa, sijui na mifagio, sijui na chumvi. Wewe hauna tofauti na mwanga, huna tofauti na mchawi ambaye anaamka saa 8 za usiku aanza kumwaga chumvi kwenye bati, mtoke kwenye chumvi. Kwani yeye hatumii chumvi mchawi? Mboga anaongea nini? Kwa hiyo namtisha hivi. Haleluya! Tumia jina la Yesu na damu ya Yesu pekee. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili tunajifunza, kuna makazi mbinguni. Yesu anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Hii inamaanisha kwamba mbingu ni halisia. Mbingu si hadithi kama tunavyosikiza hadithi zingine. Mbingu ni halisia. Mbingu ipo kwa ajili yako, kwa ajili yangu, na kuna nafasi kwa kila mtu ambaye anamwamini Kristo, anayetaja jina la Yesu kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, huyo kuna nafasi yake mbinguni. Haleluya! Anayekiri kwa moyo kwamba yupo Yesu, yupo Kristo mwenye uwezo ambaye ametukomboa kwa damu ya kwake. Hakuna mtu aliyekufia msalabani. Huyo unamchukia leo hakukufia msalabani. Huyo ambao unamtazama mbele yako hakukufia msalabani. Aliyekufia msalabani ni Yesu Kristo, ndiye mwenye mbingu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ameenda kutuandalia mahali kwa ajili yetu. Ndugu yangu, hii dunia sio mwisho. Maisha yako unaona kama utapoteza maisha, ndugu zako wamekufa, sio mwisho. Kuna maisha mengine ya milele baadaye. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maumivu ya sasa si ya kudumu, ni ya muda, yanapita. Uko uhai wa milele, yako maisha ya milele. Kwa hiyo tamani kupata maisha ya kudumu ya milele, maisha ambayo uko nayo leo, ukipaka mafuta, unatembea, umejipiga perfume, unalinga. Aisee, kama una Yesu linga, kama huna Yesu huna maisha ya kudumu baadaye. Kuna maisha baada ya maisha haya. Maisha yote haya ni mafupi.
Tunaishi muda mfupi. Angalau watu wa zamani kwa sababu Biblia waliishi miaka mingi. Kuna watu waliishi miaka 900, miaka 500, miaka mia ngapi na bado walimheshimu Mungu. Wewe unaishi miaka 70, kweli hautaki kumheshimu Mungu? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maisha ya kwetu ya leo ni ya muda, linga ukiwa na Yesu ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Jambo la tatu tunaojifunza, Yesu ndiye njia. Tomaso alipouliza akasema, Yesu tuonyeshe njia. Yesu alisema, mimi ndiye njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hii ni kauli nzito kidogo. Yesu siyo njia moja kati ya njia nyingi. Yesu ni njia hii. Unataka ndio, hautaki ndio. Hata ukiwa na dhehebu lako lingine, una dini yako nyingine, lakini Yesu ndiye njia. Unaposoma vitabu vingine, unapofuatilia, unaposoma kwenye Qur'ani, wanasema Nabii Isa ndio alama ya nini? Ya kiama. Nabii Isa ndiye alama ya kiama. Pia wanasema Nabii Isa ndiye Yesu mwenyewe. Sisi tunamuita Yesu, wanasema ni Isa bin Maryam ndiyo njia. Kwa hiyo nataka kuhakikisha kwamba Mtume Muhammad sio njia ya kwenda uzima wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Dini ya Kibuza sio njia ya kuelekea mbinguni. Hata dini yako ya Kikristo ya Kimoravian sio dini ya kuelekea mbinguni. Njia ni Yesu pekee. Ukiwa na Yesu, hiyo ndio njia. Wakikwaza ndani ya kanisa, utasema na waachie kanisa lao, kwa sababu una Yesu. Unasema nipo kwa ajili ya Kristo, sipo kwa ajili ya kanisa lao, nipo kwa ajili ya Mungu mahali hapa. Kwa hiyo nitamtukuza Mungu. Uning'onge, unikatae, unidharau, unibeze, Yesu ndiye njia. Kwa hiyo mtazame Kristo, usitazame dini, usitazame dhehebu, usitazame wanaokosea, mtazame Mungu, yupo kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ndiye njia ya pekee, sio kati ya njia nyingi. Yesu ndiye njia pekee, hakuna njia nyingine. Hao wengine watahangaika wewe, siku ya mwisho nakuta Kristo ndiye amekalia kiti, ndiye anahukumu. Sasa wewe kama uko unapambana na buza wako, ukawa unapambana na habari za mababu wako wa zamani, machifu, sifa masieto huko, okay. Njia pekee ni Yesu pekee yake, ndiye atakupikisha mbinguni. Masieto hatakufikisha popote, mizimu hatakufikisha popote, huyo Muhammad hatakufikisha popote, hiyo si nani hatakufikisha popote. Njia pekee ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya! Ndio jina. Hiyo umejiuliza, tunapoomba maombi yetu ya kukemea mapepo tunasema kwa jina la Musa pepo toka, kwa jina la Mtume Muhammad ninaukemea wewe ugonjwa ondoka. Ushaisikia? Kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu na kupitia damu yake ndio yenye nguvu. Hao wengine ni wanadamu kama sisi tu. Haleluya! Hao manabii wanaotumia maji wanadamu kama sisi tu, lakini kwa jina la Yesu pekee upo uzima. Haleluya! Sasa wewe jichanganye siku moja, sema kwa jina la Muhammad toka, utakuja kuona hiyo pepo itakupiga mitano ya kutosha. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo hakuna wokovu nje ya Yesu. Ukiwa Moravian hapa, hakuna wokovu nje ya Kristo, hakuna wokovu nje ya Yesu. Wokovu uko ndani ya Yesu. Umezaliwa humo sawa, lakini kama huna wokovu, hakuna wokovu nje ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na hakuna njia ya mkato ya kufikia kwa Mungu eti fulani mtumishi fulani ndio niende niongezee imani. No, hakuna njia ya mkato. Njia ya mkato tu ni Yesu Kristo peke yake. Hao wengine wanapita, ila neno litasimama. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukimpokea Yesu umepata njia iliyo sahihi ya maisha ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo la nne, kumjua Yesu ni kumjua Mungu. Unaposoma katika mstari wa 7 hadi wa 11, Yesu anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Hii ina maana kwamba Yesu ndiyo ufunuo kamili wa Mungu. Tabia ya Yesu Kristo ndiyo tabia ya Mungu. Haleluya. Upendo wa Mungu sawa sawa na upendo wa Yesu.
Tabia ya Yesu ndiyo tabia ya Mungu. Kwa hiyo ukitaka kumjua Mungu umtazame Yesu. Ndio maana Tomaso alisema tuonyeshe Baba yatutosha. Akasema wewe Tomaso, umekaa nami kwa muda wote bado hujamuona Mungu. Kwa maana ya kwamba Yesu alitambulisha kwamba mimi ndiye Mungu. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tano, nguvu ya imani na maombi. Kwenye mstari wa 12 hadi wa 14 pana nguvu ya imani na maombi. Yesu anasema yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya, na pia mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Hivi tunaona kwamba waumini wana mamlaka. Una mamlaka dhidi ya pepo, una mamlaka dhidi ya wachawi, una mamlaka dhidi ya nguvu za giza zote unazoziona. Mkristo, jitambue kwamba wewe una mamlaka hiyo, kwa sababu Kristo yuko ndani yako. Haleluya! Kwa hata unapopatwa na changamoto yoyote ndani ya kishirikina, huduma ya kwanza ni wewe binafsi. Sio mpaka sasa ukimbia, si mafuta ya kwapi nimwagie huko. Wewe mafuta huko kwenye mboga. Wewe kama na mafuta. Watu wangu wanaangamizwa kwa maarifa. Watu wanaitwa sehemu wanaenda kukanyaga mafuta tena kwa gharama za pesa, eh? Yesu hauzwi. Haleluya! Haleluya! Yesu hauzwi. Huo ni ushirikina huo.
Ningekuwa na choo kikubwa.
Eti njoo hapo unakanyaga kanyaga mafuta hapa, wanaanza wenye laki laki, wenye laki mbili mbili. Wewe mwenye 5,000 wewe subiri, atakanyaga mafuta mpaka anaisha. Na wewe unakuja unakanyaga hamna kitu, baraka zishaondoka.
Endeni
Kwa hiyo nikwambie, ipo nguvu kwenye jina la Yesu. Haipo kwenye mafuta, haipo kwenye nyenzo. Yesu hasaidiwi na vitu. Yesu anategemea yeye kupitia damu yako yenye uwezo. Ita damu ya Yesu kwa imani, Yesu atakuokoa na kuponya. Haleluya, haleluya. Jamani, sisi watumishi ndio tunatokea, tunatafuta ni uchumi tu. Ndio maana kuja leo nikuuzia udongo, nikatupia kwa shamba lako, ulime nusu eka upate magunia 100. Wewe una akili timamu wewe? Nusu eka upate magunia 100. Mchawi wa mashamba yako ni huduma wa kuhudumia. Kama hujaweka mbolea kamwagia udongo uone, utavuna mabua. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nguvu ya Kristo una mamlaka ya kuamuru chochote na kikawa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maombi ya Kristo yana nguvu. Kuomba binafsi kuna nguvu sana. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu linafanya kazi kuliko unavyotazamia. Kama nilivyosema, halitegemei nyenzo yoyote nyingine ya kuliwezesha jina la Yesu lifanye kazi. Kwa kupitia jina la Yesu mapepo yanaondoka, kupitia jina la Yesu magonjwa yanaondoka, kupitia jina la Yesu unaweza kutoka kwenye mikwamo ambayo umekwama. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo tukumbuke kuwa imani sio maneno tu. Imani ina matokeo. Imani ni matokeo. Imani ni matendo. Na maombi sio desturi, ni silaha. Ila wengi wanafanya kama desturi. Amekariri sana, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa ameweka kama desturi, kumbe maombi ni silaha ya kumzuru adui wako. Kumbuka katika ulimwengu tunaotembea sio kawaida. Maadui ni wengi sana sana kwa ajili yako. Hata kama unaona hauna kitu chochote, lakini kuna adui yupo anakunyemelea. Unaposoma katika vitabu mbalimbali wanasema kuna mapepo karibu 999 yanatafuta mtu mmoja. Lipo la magonjwa, lipo la kutoa uhai, lipo la kupumbaza, lipo la kufa, yako mengi sana. Kwa unapofanya maombi unaweka uzio wa moto urao kwa ajili ya maadui wako. Kwa usiwe mtu wa kawaida, kuwa mtu wa maombi kila wakati. Ipo nguvu kwenye maombi. Mimi nishasoma taasisi, kuna sehemu nilienda kwa sababu ya maombi ambayo nilikuwa naomba naweka ni akiba pia ya baadaye ya ulinzi.
Sio mpaka wakati unapata shida ndio wakazana kwa jina la Yesu. Mungu akusikie, unakuwa unalalamika baada ya kuomba. Wewe umetingwa, umekabwa, usema unakazana kwa sababu umekabwa. Tunaomba kwa ajili ya baadaye. Ninamsalimia mtu kumbe alikuwa na nia mbaya. Namshika mkono asalimia naye, yeye akawa anaungua, mimi sielewi, anaweza anavuta mkono mimi nikamshikilia ili asitoke. Tusalimiane salamu iishe jamani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa unapokuwa kwenye maombi, unaomba maombi mazito kwa ajili yako, kuna moto ambao unakuwa unakutunza na kulinda. Hakuna adui kugusa. Baadaye atabaki mchawi, sema mchawi sana. Kwa sisi wachawi kwa sababu tuna nguvu ya jina la Yesu. Yesu ndo kaomba hiyo miti ambayo unachanganya, sio unafanyaje mpaka unapuruka huko unafanyaje? Mungu ndiye aliyeiumba. Kwa nani mwenye nguvu? Si ni Mungu aliye hai? Haleluya! Chapa makofi kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo nikushauri mtumishi mwenzangu, Kristo mwenzangu, tumia jina la Yesu kwa imani. Tumia jina la Yesu kwa imani, mambo yako yatabadilika. Maisha yako ambayo unaona magumu yatabadilika. Hatua uliopo utaona ukisogea hatua nyingine. Mungu atubariki, abariki na ujumbe huu. Amen.
Tuombe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa neno lako ambalo Mungu umetuma siku hii ya leo katikati ya watoto wako. Naamini kabisa Mungu lipo kusudi kwa ajili ya neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumejifunza mengi kwamba tusifadhaike. Unatuambia kwamba tena maombi ni silaha. Asante Bwana Yesu kwa kumtumia mteule wako na mja wako huyu Bwana. Amenena yale ambayo Mungu ulikusudia katika jina la Yesu Kristo. Na yeye Mungu ni mwanadamu ambaye anahitaji neema yako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba nikikuamini Mungu. Amen.
Amen.
Asante, asante mtumishi wa Mungu.